Mimi nina mwanamke na ninampenda na soon nitaondoka huku ndani kwenda kuishi naye. Yaani nipo katika harakati za kutafuta nyumba niondoke nikuache hapa na watoto. Mimi siwezi kukufukuza hapa. Kwa hivyo niko mbioni kutafuta nyumba ili nikaishi na yule mwanamke. Umesahau tulikotoka mimi na wewe? Mambo yote unanifanyia, mbona mimi navumilia ndio mpaka uondoke? Najua ni kipindi cha mpito, kitapita, ila unaniadhibu sana. Navumilia kwa sababu sina pa kwenda. Wazazi niligombana nao na sina pa kuanzia, sina biashara, sina wa kunisikiliza, and only because of what happened before. Mtu pekee ambaye nilitegemea atanielewa zaidi ni wewe, lakini sikuoni. Dada pale akaanza kulia, kalia. Yule bwana akamwacha pale pale. Ndio maana nasema msilie, ukilia anakudharau. Tumelia imetosha, tusiwape vichwa. Simama, pambana, you can do that. Yule bwana akaondoka, anaona makelele, kashika viatu vya mwanamke wake. Mind you, dada hakuvirudisha, baba ndo alivichukua kwenye gari akafunga mlango, maisha yakaendelea, kila mtu na shuka lake. Asubuhi bwana akaamka, alipakia nguo zake, viatu vyake, sijui nini, akatoa hela kwenye simu, akampa yule dada 500,000, akaondoka, akaenda kuishi na mwanamke mwingine. Usiombe hii situation, sikiaga tu, yani kama hivi ninavyokuhadisia, sikia tu, lakini isikukute, yani isikukute. Watoto wanauliza baba yuko wapi, huna cha kuwajibu. Unampigia simu mzazi, mume wangu ameondoka nyumbani, huwezi. Vivi, nilimchukia yule mwanaume, nilichukia siku nimeonana naye, nililaani siku nimeonana naye, sikuamini kama ni yeye, kabadilika, ile transformation yake imekuwa kubwa kuliko. Dada alibaki anaangalia ile gari mpaka inapoishia, alijua utani. Kachukua visungura vyake kaingia navyo ndani. Alipofika chumbani akakuta yule bwana akamwekea hapo kitandani 500,000. Akajiuliza 500,000 hii maanake hatokuja tena, kama ameondoka hivi maanake mimi simuoni tena. Dada akaona hapa sina namna, nitarudi tu kwetu, nitarudi kwetu. Mtoto hakui kwa wazazi hmm. Hata kama akiwa na hela, yaani mzazi atabaki kwa mzazi tu. Dada kesho yake kajipeleka kwa baba na mama yake. Wazazi kwanza wanamshangaa, mbona umekonda hivi, ni nini? Anaeleza huku analia, hakuna wa kumbembeleza. Yani dada alikuwa hashikiki. Hivi mimi nimelia mpaka nikaona kama anapandwa na uchizi. Mimi nilikuwa nakunywa dawa hata vidonge vitano, kichwa hakinyamazi. Basi baada ya kuongea vile, baba yake akaahidi kumpa mtaji. Mwezi kweli ukapita, si miezi miwili, baba kweli akampa mtaji wa kufungua biashara yake. Yule bwana tangu ameondoka hapo ni mwezi wa tatu sijui wa pili, hajatia pua yake, hajafanya nini, maanake 500,000 ilishaisha. And mind you, Vivi, mimi moto ananishangaa nyumbani kwetu nimekonda, ndani nimevaa nguo mbili tatu, yaani amevaa nguo za ndani afu akavaa outfit ya kwanza ya pili, afu ndo anaweka na nguo nyingine, na bado anamuona amepungua. Nyinyi kuna wanawake wanavaa nguo tatu ili waonekane wana miili. Wewe ndoa yako haina changamoto besti. Yule bwana hatukuona pua yake ile yenye manywele huko, hatukuona macho yake pale, hatukuona chochote, hakurudi nyuma. Dada yule akaanza kufanya biashara, babake anamshika mkono, biashara zinaendelea, chakula babake anamletea. Mungu akunyimi vyote, hapana. Msaada wako upo tu, hata kama asingekuwa baba yake, kuna namna angepata msaada. Sasa bwana ikaingia ligi ya baba mkwe na mkwe. Baba mkwe akaamua kushika ile familia kama yake. Mungu awape maisha marefu baba zetu, aidha wana hela ama hawana hela, Lakini mzazi anabaki kuwa mzazi tu. Ligi ikaingia hapo mwali. Ile nyumba ya shoga yetu ilikuwa haina fence. Baba mtu kutaka sasa kukata kabisa mawasiliano, baba mtu kaenda pale tia fensi geti. Aha, anakwenda kudondoka mtu huko. Nyumba imeshatiwa fence. Baba alikosea kitu kimoja tu, angeweka zile waya za umeme, electrical wire, ndo angetukomeshea mtu vizuri. Shoga yetu mwili ukaanza kurudi, hata tena akivaa kijola kinakaa mwali, akisema atie kijinsi kinakaa, kicrop top hapo mwali kinakaa, si unanielewa mwali? Miezi 6 haikupita, sawa, baada ya baba kuanza kushughulikia familia, ukiweka na ile mitatu, jumla miezi 8 imekatika kap. Mwali, siku hiyo tumekaa sisi tuko vizuri nyumbani kwetu sebleni, sisi tunaangalia movie, simu inaita, simu yetu sisi, kuangalia hivi basi hii namba sijui. Shoga akapokea, usikute dili la kazi. Halo, sauti ya kike. Halo, vipi? Safi. We nani? Mi fulani fulani. Ndo nani? Mchepuko ule. Ndugu yangu, naomba jitambulishe vizuri, unasemaje? Unataka nini? Na wewe ni nani? Oh, mimi ni fulani, nilikuwa nakuuliza hivi, huyo mtu huko amefika? Nani huyo mtu aliofika kwangu mimi? Nani? Wewe unajua unaongea nani? Fulani. Akataja jina la bamjengo. Ndio nani? Mi simjui. Yaani wewe sikujui, unayemtamka mimi simjui, kwa naomba usinichanganye. Akakata simu pap, akatia bloko. Na hakuna kitu wanawake Mungu ametujalia kama kumove on, labda tu wewe kama hatukuelewielewi au kama mjinga mjinga, lakini mwanamke aliyechoshwa yakafika hapa au yakaziba mpaka hapa pua, akikwambia mimi sigeuki nyuma, kaka yangu, hakuna chozi utalia tulielewe. Sisi ni wavumilivu sana, lakini ikisema hatuwezi, msimesi. Simu imekatwa. Ule ni mwezi tukijumlisha tangu ametoka mpaka siku hiyo amepiga simu ni miezi 8. Watisa wakakatika, wa 10 yule bwana kaja, oni uko nje pe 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 pe, vipi? Dada akatoka akaenda kufungua mlango usiku saa 3 kwenda saa 4. Baba yule katoka kwenye gari amelewa chakari, kakonda kaisha, akabaki tu fuvu la kichwa, manake alikondagi. Baba yule kafunguliwa mlango, dada akafungua kimlango kidogo, fungua mlango mkubwa, akamwambia shika adabu yako, ili geto ukuliacha ili. Kwa hiyo shuka na hizo ngwanja ngwanja zako, kama unataka kuja kuliongea na mimi njoo ongea na mimi tena kwa adabu. Baba hakuamini, anayejibiwa vile yeye. Umesemaje mwana? Mtakaambia nimekuambia hivi, kama unataka kuongea na mimi nikuelewe, maanake ushuke kwenye hiyo gari huko, mlango mkubwa sifungui, ongea hapa, ondoka. Nataka kuona watoto. Akaambia watoto waone usiku. Sijazaa bangi, sijazaa pembe za ndovu, mimi nimezaa watoto, wanatakiwa uje waone during day, na kesho ni siku yao ya shule. Siwezi kuamsha mtoto wangu mimi ambaye hujui anakula nini, hujui anapuu nini, hujui anavaa wapi, hujui ada, baba kama wewe. Kwa hiyo nenda kajipange, uje saa mchana, mtoto karudi shule ndio uonane naye. Yule bwana aligeuza pale gari, hakuamini macho yake. Naona ile show kidogo hakuelewa. Ila zidi kuongea naye mwanamke ambaye huna cha kufanya, you better find something to do right this moment as we are talking right now. Kuna namna ukiwa na hela yako hivi hivi utetereki sana. Baba akaenda kule kajipanga, kakaa kama wiki. Yule bwana karudi tena, karudi mchana siku hiyo, watoto hawapo, wameenda shule. Kafika pale ndugu yangu, kaanza kugonga maoni yake pipi pipi. Anajua yule mwanamke bado jobless kama alivyomwacha, anajua yule dada hana kazi, anajua bado dada ya tegemezi. Mungu ashabadilisha kibao vibaya mno. Kama unavyojua ndugu yangu, majirani watakunyima hela, lakini sio maneno. Halo shoga yetu, wewe vipi bwana? Baba fulani amekuja hapa anapiga maoni vibaya, anapiga maoni vibaya. Dada akachukua simu, bwana kama wewe, kwani nyumbani kwangu unataka nini? Au nikuitie mwizi? Uliondoka ukasema hapo hutorudi tena, Ukasema ya nyumba umeniachia mimi na watoto wangu. Kwa nini? Mbona kama unanifuatilia tangu umeondoka, mimi sijawahi kukupigia simu, kukutumia message wala kukutafuta ulipo. Mimi nimehesabiwa kama kwenye maisha yangu haupo. Kwa nini wewe kunisumbua? Sitaki jamani. Oh, naomba tuongee. Sitaki kuongea na wewe, sitaki kuongea na baba kama wewe, unaelewa? Ah, naomba tuongee mke. Akaambia nisikilize, nitakuitia polisi, hutoamini. Uliondoka kwa matashtiti mwenyewe, sasa hivi sitaki kelele. Mimi huko na watu wangu watapiga kelele za mwizi tukupoteze. Hey.